Siku ingine mpya kwetu ambapo Mungu ameweza na kutubariki na uhai katika uso wa dunia siku ya Alhamisi, ambapo ninaamini ya kwamba umeweza na kumshukuru Mwenyezi Mungu. Huwa ninakuambia ya kwamba mshukuru tu, mshukuru tu, maana hata kama umeamka ukiwa unajiuliza, nimeamka katika uso wa dunia nifanye nini? Itakuwa namna gani? Wakati huu ninajiandaa kutoka, itakuwa namna gani? Ningetaka tu kukuulizia ya kwamba ukaweze na kujitamkia na kuamini na kusema ya kwamba nimetoka, nitatoka, na ninajua ya kwamba wakati wa kurudi nitarudi nikiwa nimebarikiwa na kile ambacho nilikuwa nahitaji kwa siku ya leo. Basi karibu katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, maana mtumishi wa Mwenyezi Mungu yuko hapa tayari kabisa, ambaye ni Canon Elizabeth Emmanuel kutoka EKIC Mitaboni. Yuko tayari kabisa ili akaweze na kutuinua kiroho, kutubariki na neno la Mwenyezi Mungu ambalo ninaamini ya kwamba litaendelea na kututia nguvu. Basi karibu tubarikiwe pamoja.
Hujambo na karibu katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka. Jina ni Canon Elizabeth Emmanuel na hudumu na Eastern Kenya Integrated College, chuo chetu cha ABC Mitaboni. Nashukuru ni kwa ajili ya nafasi ambayo Mungu ametupa tukaweze kushirikiana kwa neno lake kwa pamoja siku ya leo, na ni kukujulisha ya kwamba mtazamaji wangu, Mungu anakupenda zaidi. Neno ambalo tutalizungumzia siku ya leo ni upendo wa Mungu, na kwa sababu yeye anakupenda hajakusahau. Japokuwa mambo yameweza kukukumba na unaona ya kwamba ni kama Mungu ameweza kukuacha, nimekuja siku ya leo kukupa habari njema ya kwamba he is still loving you. He is a good God. Ni Mungu ambaye anatupenda sana. He is a loving God. Na kwa hayo najua ya kwamba ataweza kuzungumza nawe, ataweza kuzungumza nami, na kwa pamoja tutabarikiwa kujua ya kwamba anatupenda sote. Neno la siku ya leo tutasoma kitabu cha Ayubu sura ya 42, nitasoma mstari huo wa 10. Na kabla ya kusoma maandiko nitaweza kuomba, tukaweze kuomba kwa pamoja. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunasema ni asante. Umetupa nafasi njema tukaweze kusikiliza mausia yako na neno lako siku ya leo. Bwana, tunaomba ya kwamba ukazungumze, kwa maana tunasikiliza. Itumie kama chombo chako na neema yako ikatutoshe sote. Kwa Yesu Kristo tumeomba. Amen. Neno ambalo tutasoma kama vile nimetangulia kusema, kitabu cha Ayubu sura ya 42 ambayo ndio sura ya mwisho ya kitabu hicho. Nitasoma mstari wa 10 na tutabarikiwa kwa pamoja. Kisha Bwana akageuza uteko wa Ayubu hapo alipowaombea rafiki zake. Bwana naye akampa Ayubu mara mbili kuliko hayo aliyokuwa nayo kwanza. Tarejelea. Kisha Bwana akaugeuza uteko wa Ayubu hapo alipowaombea rafiki zake. Bwana naye akampa Ayubu mara mbili kuliko hayo aliyokuwa nayo kwanza. Wazo kuu la siku ya leo ni ya kwamba Mungu anatupenda. We have a loving God. We have a God who forgives. Mungu ambaye anaweza kusamehe, Mungu ambaye husamehe, na alitusamehe kutoka mwanzo. Kwa sababu ya upendo huu aliweza kumpeana mwana wake wa pekee Yesu Kristo, akaweza kufa msalabani kwa ajili yetu. Hii ni ishara ya kwamba anatupenda na anazidi kutupenda. Hata kama hali ni ngumu, yeye Mungu anatuwazia mema. Mahali ambapo nimesoma najua ni mahali ambapo si pageni kwetu sote, Ni kifungu ambacho kinaleta picture mpya ama taswira mpya katika maisha ya Ayubu. Ayubu ambaye kutoka kifungu cha kwanza tunamwona ya kwamba ni mtu ambaye amekumbwa na mengi yakaweza hata kuleta hatari katika ndoa yake, wakati bibi yake alimwambia aweze kumkana huyu Mungu na afe. Na katika hayo yote tunaona Ayubu na marafiki zake ambao walikuja ni kama walikuja kumfariji, lakini wengi ni kama walikuja kutia majonzi katika maisha ya Ayubu. Mahali ambapo tumesoma ni kurejeshewa kwa Ayubu, na huwezi kurejeshewa kitu ambacho haukuwa nacho. Hiyo ni jambo ambalo tunapaswa kufikiria siku ya leo. Upendo huu wa Mungu wa kurejesha, anarejesha kitu ambacho kilikuwapo. Huwezi kuomba Mungu akurejeshee amani na haukuwa na amani. Ayubu alikuwa na maisha ambayo mwanzo kabla ya shetani kuja kujaribu maisha yake, familia yake, mali yake na vyote alivyokuwa navyo kupitia hata kwa marafiki zake kujaribu amani yake na mambo kama hayo, alikuwa na maisha mazuri. Mungu amekuja kurejesha kwa Ayubu vitu ambavyo alikuwa navyo, na Biblia imesema ya kwamba mara mbili kuliko hayo alikuwa nayo mwanzo. He is a God of abundance. Mungu ambaye ni wa upendo na ni Mungu ambaye akirejesha hatarejesha sawia na kilichopotea katika maisha yako. Lakini hapa kuna condition. Biblia imesema ya kwamba kisha Bwana akaugeuza uteko wa Ayubu hapo alipowaombea rafiki zake. Sitaki kusema ya kwamba hicho ndicho kilikuwa kigezo. Sitaki kusema ya kwamba hiyo ndio ilikuwa sababu ya Ayubu kurejeshewa. Mungu alikuwa na mpango tangia mwanzo kuweza kuenda na maisha ya Ayubu. Lakini kama sisi Wakristo na zaidi sana kwa mtazamaji wangu na anayenisikiliza siku ya leo, kuna mambo ambayo yanazuia urejesho wetu. Mungu ni wa upendo na anatupenda sana. Anapenda maisha yetu, anapenda familia zetu, anapenda kazi zetu, anatupenda zaidi. Lakini kuna kitu ambacho kinaweza zuia urejesho wako, kurejeshewa amani yako, kurejeshewa vyote ambavyo ulikuwa navyo. Na hicho kitu kinaitwa kusamehe. Mara nyingi tunaweza kutengeneza uhusiano wetu na Mungu ukuwe mzuri. Kanisani ninaenda, kama ni mimi mhubiri na hubiri, naenda kwa madhabahu, nafanya kazi ya Mungu na hudumu zaidi, lakini ndani ya moyo wangu kuna mtu ambaye ama kuna kitu ambacho kinaweza kuzuia hata ile kazi yote ninafanya nisiweze kupata chenye napaswa kupata kutoka kwa Mungu. Ni wakati tu Ayubu alipoombea marafiki zake na kuwaombea, hii inamaanisha ya kwamba hata kama ule wakati walikuwa wanakuja na kumwambia ni kama haya mambo yameletwa na ni kama pigo kwa Mungu, wengine wanamwambia ni kama hii ni punishment, ni kama ulikosea Mungu, unapaswa kutubu, mambo mengi. Na Ayubu akaghadhabika katika hali yake. Lakini hapa tunaona ya kwamba Bwana amekuja kuingia kwa sababu ameweza kutengeneza na marafiki zake, ameweza kutengeneza na watu wale wengine. Tusione ya kwamba tunaweza kuongea na Mungu vizuri wakati hatuongeleshani na marafiki, wakati pale nyumbani hakuna amani, kuna mtu unanunia, kuna mtu ambaye huwezi kuongelesha, mama ya mume wako, huwezi kuongelesha bwana wako, huwezi kuongelesha watoto wako, umekasirikia majirani, kuna mtu ambaye huwezi kuongelesha. Kitambo Mungu aweze kukupa ambacho unachostahili. Nakumbuka ya kwamba tumesema Mungu ni wa upendo. Anakupenda tu sana. Lakini there is something that you have to do yourself.
Wewe mwenyewe kuna jambo unapaswa kufanya. Kama kuna mtu ambaye hamna uhusiano mzuri, kama kuna mtu ambaye unasikia umpendi, kama kuna mtu ambaye unasikia ni kama mambo yako na yeye hayaendi sawa, ni vizuri ukatengeneze na huyo. Tutengeneze na wale watu ambao tunaishi na wao, kwa sababu katika somo ambayo tunaita sociology huwa tunasema no man is an island. Hakuna mtu ambaye anaweza ishi peke yake. Hakuna mtu anajiweza peke yake. Tengeneza na watu. Tengeneza na watu, utapata urejesho wa amani yako. Umekosa amani, samehe. Umekosa furaha katika maisha yako, samehe. Tengeneza na watu. Wakati Ayubu alipotengeneza na marafiki zake, katika mstari huo unasema Bwana naye, kwa sababu alikuwa anatazama akiwa mbinguni, amekuangalia tu. Wewe unaweza si maoni, kwa sababu yeye hayuko, huwezi kumuona, lakini yeye anatazama mwenendo wako. Kama kuna jambo ambalo linaweza kufanya usiweze kupata unachostahili, usipate amani, usipate furaha, usirejeshewe ambacho unachokihitaji wakati kama huu, enda ukatengeneze na Mungu. Tengeneza na Mungu, tengeneza na watu, kwa sababu alipofanya hivyo Biblia inasema kwamba Mungu akampa Ayubu mara mbili kuliko zile alizokuwa nazo mwanzo. Tukaweze kusikia sauti ya Bwana siku ya leo. Jua ni wengi ambao wananisikiliza na unashangaa utaenda kuanza wapi. Enda uanze mahali na yeye. Muongeleshe, muombe msamaha, msameheane, hata kama ni wewe, ni yeye alikukosea wewe, unaweza kuanza wewe. Ndiposa ukitengeneza na huyo, naye Mungu ataingililia na maombi yako yataweza kufika na ataweza kujibu maombi yako. Bwana na akusaidie. Si jambo rahisi la kusamehe, lakini Bwana na akusaidie utakapofanya haya kwa ajili ya manufaa yako, kwa ajili ya manufaa ya familia, na azidi kukusaidia unapotafakari neno hili. Wacha Bwana akaweze kuzungumza nawe kwa sauti ambayo unaweza kuielewa zaidi, ndiposa ukatende yaliyo ni mapenzi ya Mungu, na upendo wake utauona katika maisha yako, katika familia yako, katika mahali pako pa kazi, na ataweza kujidhihirisha Mungu wa upendo. Bwana na akubariki mtazamaji wangu, na zaidi sana tukajua anatupenda, ila sisi tukapendane zaidi. Tuombe. Tunakushukuru ni kwa ajili ya neno lako. Asante kwa sauti yako Bwana, zidi kuzungumza tukaweze kupokea kutoka kwako, kwa sababu tumejua ya kwamba wewe ni Mungu wa upendo. Tukaweze kusameheana na kupendana zaidi, ndiposa tukaweze kupokea kwako ulichoweka kwa ajili yetu. Kwa Yesu Kristo tumeomba. Amen. Shalom.
Tumejua na tukaona ya kwamba na tukafundishwa ya kwamba yani huwa tunamwabudu Mungu ambaye ni wa upendo mwingi kwetu, Mungu ambaye mapenzi yake kwetu hayawezi yakatoweka, Mungu ambaye anatupenda kila wakati. Na kulingana na vile ambavyo tumeweza na kuona, aliweza hata na kuongoza mtumishi wake Jobu. Tumeona ya kwamba katika maisha yake ni kweli kabisa aliweza yani na kumtangulia, akaweza kuwa yani anamuonyesha njia. Basi tuendelee na kuamini ya kwamba huyo upendo wa Mwenyezi Mungu ambao hata alikuwa nao kwa mtumishi wake Jobu, hata wakati wa sasa upo, na Mungu anatupenda zaidi, Mungu anakujali zaidi, Mungu yani anakufikiria mema kila wakati. Siwe tu na siku njema, na Mungu akutangulie, na huo upendo wake ukaendelea na kumiminika kwako, na neema yake ikutoshe. Shalom.